Kufanya public participation ya bursary. Juzi public participation ilifanywa in the six wards, lakini ilikuwa ya maendeleo ile inaenda kufanywa na ilikuwa inafanywa sana sana ile vitu tunataka kufanya kwa secondary schools, primary and hiyo normal procurement ya leta yote tu. No, normal procurement, just bring all of them here. Normal procurement ya Nakuru Town West constituency. But then tukaangalia tukaona kama saa hii ni allocation ya 2026, hii ndio tunataka kupeana hapa chini, na unaona pesa yote tumepewa ni 212 million 562 778, na hapa kulingana na ile nini ya board, hii maagizo ya board wametueleza, wamesema kila what you are supposed to do with this money 1212 million inatakikana ueleze sasa. Kama saa hii 6% of 212 inaenda kwa administration, ile kulipa watu mishahara, kufanya nini. Ukuje 5.26 inaenda kwa emergency, climate change ni 5%. Hii wakipita round sasa watu wanaenda huku ni 3%. Sasa bursary, where we are now, bursary is 40% of 212, which translates to 85 million. Sasa hii 85 million ndio inatakana tupeane bursary. Around projects, tuseme kama renovation ya mashule nini, inatakana ikuwe 39.49, which is around 83 million. Hii inatakana tufanye kwa maneno ya projects. Sasa why I go with these people here ni kwa sababu ya hii pesa ya bursary 85 million. Last time wakati tulipeana bursary, we exceeded ile pesa tungepeana, ikaenda juu kidogo, mpaka iko watu wengine hawakupata, walikuja late because of other reasons, mpaka watu wengine hawakupata pesa tu. We verified, tukasema watapata, lakini hawakuenda kupata. Hata ile watu tukuja kupeana nyuma, we were giving day school tulikuwa tunapeana 6000, lakini kwa sababu hao watu walikuja late na pesa ikakuja ikakuwa kidogo, we were supposed to give them 3 3K.